Hii ni fedheha, hii ni kashfa katika jamii ya wanafunzi kama nyinyi ambao mnategemewa kwamba leo mje kuwa wababa wazuri. Leo hapa kuna mibaradhuli tele hapa.
Kikao cha dawati la jinsia na watoto kinacholenga kuongeza uelewa wa wanafunzi juu ya vitendo vya udhalilishaji wa kijinsia kimeendelea tena katika skuli ya sekondari Nyerere, kuonyesha uelewa zaidi na kutoa matumaini mapya juu ya vitendo vya udhalilishaji na unyanyasaji wa kijinsia. Vikao hivyo vinavyoratibiwa na dawati la jinsia na watoto la Jeshi la Polisi mkoa wa Mjini Magharibi kwa kushirikiana na kituo cha One Stop Center cha hospitali ya Mnazi Mmoja kwa wanafunzi wa shule za msingi na sekondari vinakuja kufuatia kuripotiwa kwa matukio mengi ya udhalilishaji wanaohusishwa wanafunzi wa skuli.
Licha ya elimu tuliotoa, lakini wanafunzi wenyewe wameguswa na baadaye wakatufata na kutueleza matatizo yao, namna gani wanavyopata kazi ya udhalilishaji wa kijinsia. Lakini vile vile walimu wenyewe wametuweka na kutuambia kwamba hayo mambo yapo, na wametupa baadhi ya wanafunzi ambao wanajishirikisha na maswali hayo, kwamba wanaondoka nyumbani wanakuja shule, lakini shule hawafiki na wanaingia katika nyumba za pembeni kwenda kufanya vitendo vya udhalilishaji.
Kupitia semina hii au elimu hii ambayo tunawapa, tunagundua kama wapo watoto wanaodhalilishwa, kwa sababu baada ya kumaliza vile vikao, kuna watoto wengine ambao ni majasiri wanatupata, wanatuelezea ule udhalilishaji ambao wanafanyiwa.
Anzishwe skuli za marekebisho, skuli ambazo wale watoto ambao wamekinzana na sheria watapelekwa kule. Hii ni kama dahalia.
Kwa upande wao, wanafunzi wa skuli ya Nyerere waliohudhuria kikao hicho wameiambia KTV mitazamo yao juu ya umuhimu wa vikao hivyo.
Fundisho haya ndio hapa wenzangu wametufundisha, sababu wanafunzi wengi tunakuwa na tamaa. Sasa tamaa kitu kibaya sana katika maisha, hawajui kuridhika. Sasa mimi kama mimi nimeridhika na maisha yangu, kwetu maskini, lakini nimeridhika. Na sasa mambo kama haya ninapoyaona, wanakuwa yani wenzangu wanafanya mambo kama yale, na kuwa naingia yani uchungu wa kuwaona, kwa sababu bibi zangu wananiambia mambo yale hayafai kabisa.
Mimi nina ushauri na shauri wanafunzi wenzangu, unyanyasaji huko kwa wanafunzi hasa kina baba, usimwamini mtu yoyote, hata kama baba yako mzazi anaweza akakufanyia uhalifu mbaya kukubaka.
Naye mwalimu mkuu wa skuli hiyo hakuwa nyuma kuongeza ari juu ya kuendelezwa kwa vikao hivyo ambavyo anasema vina umuhimu mkubwa kwa maendeleo ya wanafunzi.
Ujio wenu wa leo umekuja kuthibitisha yale ambayo mara nyingi tunakuwa tunawaambia hawa wanafunzi, na nadhani pengine hili limetokana na action ambayo imetokea hapo nyuma. Si zamani sana tu kulitokea hii kesi ya wanafunzi hapa na tukaitwa kule katika dawati sisi pamoja na wazazi na wanafunzi ambao wamehusika na hili. Kwa hivyo Kamanda Zahoro nadhani ndio maana akatuingiza katika orodha hii akijua kwamba hili tatizo huku lipo.
Vikao hivyo vinavyolenga kubadilisha mienendo mibaya ya wanafunzi vimehusisha skuli tatu hapa Unguja ambazo ni skuli ya Kidongo Chekundu Msingi, skuli ya Kidongo Chekundu Sekondari, skuli ya Jang'ombe Sekondari na skuli ya Nyerere, lakini bado vinatarajiwa kufanyika katika shule mbalimbali za Unguja na Pemba ili kuendana na mkakati wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar wa kukomesha na kutokomeza vitendo vya udhalilishaji na unyanyasaji wa kijinsia.